Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Naitwa Apostle Mopower Elias wa huduma ya Spirit Empowerment International Ministries. Na kutumia salamu za mwaka mpya, mwaka 2024. Popote pale ulipo katika mwaka 2024, pokea salamu ukiwa ni mtoto wa Mungu. Nikutie moyo yule ambaye ulikuwa ukifunga, ulikuwa ukiomba, ulikuwa ukitoa, ulikuwa ukifanya lolote, kwamba huu ni mwaka ambao Spirit Empowerment tunasema ni mwaka ambao Mungu anakuandalia nafasi muhimu. Unawezekana kama umemfuata Mungu kwa muda mrefu, lakini bado unamuomba Mungu, jua wakati wako wa kukumbukwa upo. Biblia inasema kwenye kitabu kile cha Mwanzo 8 mstari wa kwanza, Biblia inasema, na Mungu akamkumbuka Nuhu na kila kilicho hai na wanyama wote waliokuwamo pamoja naye katika safina. Mungu akavumisha upepo juu ya nchi na maji yakapungua. Kwa Nuhu alikumbukwa na Mungu, akapewa ujumbe wa kinabii kwamba awachukue watu waingize kwenye safina. Lakini haikutosha. Bado ndani ya safina gharika lilipoendelea kuendelea kuvuma, kuna kipindi ambacho Biblia inasema kwamba kwenye Mwanzo 8:1 kwamba Mungu akamkumbuka Nuhu. Alikuwa anamjua Nuhu yupo, lakini baadaye akamkumbuka akavumisha upepo. Kuna malaika anatumwa kwako, anatuliza hayo mawimbi kwenye hiyo bahari ambayo unasafiri kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Nikutakie baraka za Bwana katika mwaka 2024. Mungu anakukumbuka katika mwaka huu. Kumbuka kwenye uchumi, anakukumbuka kwenye ndoa, anakukumbuka kwenye kila eneo la maisha yako. Lakini pia anakukumbuka kwenye huduma. Ninakuombea sasa popote pale ulipo. Pokea neema ya Mungu na baraka za Mungu zitakuinua na kukufikisha pale ambapo unataka kufika. Spirit Empowerment, we are house of spirit, we are mountain of the spirit, we are prophetic. God bless you so much. I love you, I love you, and I love to see you. Shalom. Happy New Year, all of you. God bless you. Amen.